Barnaba na Raya ni moja kati ya mahusiano ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii. Ukitembelea Instagram, TikTok na kadhalika, wamekuwa wakiposti maisha yao na jinsi ambavyo vile wanapendana. Raya amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao kimsingi anamuheshimu sana Barnaba na yuko wazi kabisa kuwa proud na uwepo wa Barnaba kwenye maisha yake. Raya ametufichulia siri kwanza ya kwamba yeye na Barnaba hawajajuana leo. Ukitazama picha hii ya Raya akiwa na Barnaba utagundua kwamba mapenzi yao yalikuwepo mbali sana. Ikumbuke Barnaba alipigwa tukio zito na Mama Steve ambaye amezaa naye mtoto wake hivi karibuni, na walikutana Raya Steve mwenyewe kwenye graduation ya mtoto wake ya kumaliza elimu ya msingi. Hii inatuonyesha kwamba Raya ni mtu sahihi sana kwa Barnaba, na sidhani kama kuna chochote kinaweza kikatokea, ingawa mapenzi hayatabiriki. Raya anatuambia kwamba Barnaba ashawahi kumpa shilingi 80,000 ya kwenda kulipia saloon, frame ya saloon, na sasa saloon yake ni kubwa sana na ina mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo anakuwa proud na mwanaume wa aina hiyo. Anyway, hayo alicomment kwenye picha ambayo ilipostiwa kwenye mtandao wa Instagram ikionekana ni ya muda kidogo. Lakini sasa Raya amekuja tena amemposti Barnaba na kuandika maneno haya ambayo kimsingi yanaendelea kupigilia misumari ya penzi lao na wanasapotiana kweli kweli kwa namna moja ama namna nyingine. Barnaba naye hajakuwa kimya. Raya ameandika, halafu utasikia kuna jitu linatoka huko linasema wanaume wote mbwa. Dada, mbwa ni huyo wa kwako tu, usiwajumuishe wote. Na kupenda halali yangu unanenepa sana, inabidi nipunguzie. Ameandika hivyo, yani inabidi nipunguze. Masotojo akaposti pale makukukuku, mayai na kadhalika. Huyu ni mke wa Barnaba Raya, lakini Barnaba akaja akapigilia nyundo posti hiyo, akasema tangu nizaliwe sijawahi kuona malaika kama wewe kwenye hii dunia, na kama yuko basi akae kimya. Akijibu ni ishara kwamba mbaya mbaya na hajiamini. Nakupenda mke wangu, ameandika hivyo Barnaba. Mapenzi ya Raya na Barnaba yamekuwa na mvuto kwa kiasi chake kwa kuwa kuna vita nyingi. Wapo wanaosema kwamba kapo hii haiendani, lakini wao wenyewe wanatuonyesha nguvu ya mapenzi yao baina yao wao wenyewe wawili. Huyu mke wangu Barnaba amekuwa akizungumza mara kadhaa, na huyu mume wangu Raya amekuwa akizungumza mara kadhaa. Tupe maoni yako, penzi la Barnaba na Raya linakuvutia kwa asilimia ngapi?